Chovya chovya buyu la asali la jirani limeambulia aibu kadamnasi. Lakini haya yatawashangaza wengi, jamaa kuamua kulala na shemejie, yani dada wa mkewe. Alikuwa amepanga akapangua, akawaza akawazua na kupata mpango apangishe chumba. Ghafla bin vu wakakwama usiku mzima, wakabaki katika hali hiyo hadi leo asubuhi. Huu ulikuwa mtego aliowekewa na mkewe.
Kila mtu akae na bibi yake na mtu akae na bwana yake. Juu sasa kumekuwa kubaya, kumekuwa hatari. Mwenye ameona hii kitendo ajifunze na hii kitendo. Kama sasa yuko na bwana wenyewe umuache.
Wengi wasiamini hata hapa Nakuru yamefika haya ya kukwamana. Nyumbani kwa mganga, wawili hao wakapakwa mchanganyiko wa dawa na waganga wawili na kutengana,
Asante mke wangu. Asante mke wangu.
huku akiomba msamaha kutokana na kitendo hicho cha aibu. Kwa sasa mwanaume huyo ametiwa nguvuni na maafisa wa polisi na anatakiwa kulipa ada kwa mganga baada ya huduma za kuwatenganisha.